Karibu katika historia ya maisha ya mtakatifu wa siku, na hii ni I Am Catholic. Leo ikiwa ni Novemba 18, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kutabarukiwa makanisa ya watakatifu Petro na Paulo Mitume. Kanisa la kwanza kujengwa juu ya kaburi la Mtakatifu Petro Mtume katika mlima wa Vatikano Roma ilikuwa kazi ya Papa Anakleti aliyeongoza kanisa mwaka 76 hadi 83. Mahali hapa palihifadhiwa masalia ya Mtume Petro kwa muda wa mpaka mwaka 258 wakati alipofichwa katika makatekomu ya Mtakatifu Sebastiani kipindi kile cha madhulumu ya Kaisari Valeriani. Kaisari Konstantini Mkuu alijenga kanisa zuri sana juu ya kaburi la Mtakatifu Petro mwaka 319. Kanisa hili lilijengwa tena upya na Papa Julius wa Pili na kubariki jiwe la msingi tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 1506. Hata hivyo, lilifanyiwa tena maboresho kwa utaalamu wa Bramante na Michelangelo na kupanuliwa kiasi cha kuweza kupokea watu 50,000 na kutabarukiwa na Papa Urbano wa 8 tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 1626. Mwaka 103 Papa Anakleti alijenga kanisa juu ya kaburi la Mtume Paulo karibu na Abazia katika barabara ya Ostia, mahali ambapo Paulo aliuawa na kuzikwa. Kanisa hili liliheshimika sana. Mwaka 324 Kaisari Konstantini aliliboresha kanisa hili kwa kulipanua kuwa basilika la Mtakatifu Paulo. Mwaka 739 kanisa hili lilivamiwa na kuharibiwa, lakini likakarabatiwa tena na kutiwa nakshi kati ya mwaka 1500 na 1700 na likabaki hivyo hadi mwaka 1823 lilipoharibiwa tena. Kanisa hili likajengwa tena na kurudishiwa uzuri wake wa mwanzo na hatimaye kutabarukiwa na Papa Pio wa 9 tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 1854, siku mbili tu baada ya kutangazwa mafundisho juu ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Kanisa hili ni zuri la kuvutia kuliko hata basilika la Mtume Petro. Leo tunaadhimisha kutabarukiwa kwa mabasilika haya mawili katika tarehe moja, kwa kuwa Mitume Petro na Paulo ndio miamba mikuu ya kanisa. Adhimisho la kutabarukiwa kwa mabasilika ya watakatifu Petro na Paulo linawatukuza viongozi mashuhuri wa kanisa. Imani yetu imetokana na imani yao. Kwa sababu hiyo, tarehe hii tunashirikiana na Wakristo wa Katoliki wote kuieneza imani walioturithisha mitume hawa hata wakawa tayari kufa kwa ajili hiyo. Leo tunapoadhimisha kutabarukiwa kwa mabasilika haya mawili ya watakatifu Petro na Paulo mitume, tutafakarishwe na somo la Injili kutoka kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 20 isemayo, "Tazama, nipo nanyi siku zote hadi utimilifu wa dahari." E watakatifu Petro na Paulo mitume, mtuombee. Mimi ni Rose James Kipeleka.